Za dhati sana kwa mkurugenzi wake wa hii kampuni kwa kitendo cha usubutu, kwa sababu imeonyesha amewakusanya kina mama wengi na kina mama inaonyesha kabisa wanaweza. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wanajihusisha sana na masuala ya sola, na kabla ya Mheshimiwa Rais hajatoa punguzo la umeme ule wa REA wa 26,000 kutoka vijijini na imeingia hadi mijini, ina maana hizi sola ziko zinatusaidia sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wakina mama kwa sababu imeonyesha ni mchango mkubwa sana katika jamii. Kwa hiyo niombe jamii nyingine au kina mama wengine waige mfano wa mkurugenzi wa Tanzania Women kwa sababu ameweza kusubutu. Lakini nimesikiliza majadiliano pale ni kwamba kina mama wanatamani kuingia kwenye tenda aidha za halmashauri au za serikali kuu, lakini kuna vikwamo ambavyo vinawakwamisha ili wasiweze kufikia malengo. Nimeongea na mkurugenzi pale, sisi kama jiji tutaangalia sehemu gani ambazo wao wanaona wanakwama ili tuzirahisishe, ili mradi wanawake na waingie kwenye ushindani na waanzishe makampuni ambayo yatasaidia kutoa ajira. Na ukiangalia hii kampuni takriban kina mama 20 wameweza kupata ajira. Kwa hiyo nitoe wito wa kina mama wengine waige mfano wa mkurugenzi wa taasisi hii.
Nia Goliwa ni mwenyekiti wa Tanzania Women in Energy Development, ambacho tunachokifanya ni leo ni kulaunch organization yetu, lakini pia kulaunch program nyingine ambazo tunafanya kama Tanzania Women in Energy, mfano paid internship kwa wanafunzi wa chuo hasa wa kike kwenye sekta ya energy. Pia tuna launch pia directory ya wanawake kuongeza uonekanaji au visibility for among stakeholder, wajue kwamba wanawake gani ambao wanafanya kitu gani, mfano kwenye biashara wanapohitaji ku implement gender equality kwenye supply chain, basi wajue tunaweza tukapata wanawake fulani kwa sababu wana makampuni fulani ambao wanafanya, au kama kuna tenda ya energy, maana yake wajue kwamba kuna professional women ambao wana qualify this tender, kwa hiyo kuwapatia hizo nafasi. Pia kwa wanafunzi ambao wanamaliza chuo wakiregister pale kwenye network yetu, maanake wanakuwa wanapata kuonekana kwa zaidi. Lakini sisi pia kama organization tuna programu yetu hiyo ambayo nimesema ya Tanzania Energy Prospect Graduate Program ambayo inasaidia kwanza wapa elimu, kwa educate, lakini pia ku enable in term of employability skills, lakini pia paid internship ili waende kule wajifunze kazi, kwa sababu kazi nyingi wanasema kwamba hatuwezi kuajiri kwa sababu huna experience. Kwa hiyo programu yetu inahakikisha kwamba at least wanakuwa na basic experience ili waweze kuajirika. Lakini mwishoni wa siku pia tunafanya placement, kutakuwa na career fair ambayo tutaita makampuni yanawaelezea vitu wanavyovifanya na position ambazo zinatokea. Kwa hiyo wa graduate wa kike waweze kuapply katika hizo nafasi. Kwa hiyo generally tunajaribu kufanya ni ku enhance gender katika energy sector.
Injinia Juliana Pallangyo. Niko kwenye kongamano hili leo ambalo linaangalia changamoto za wanawake mainjinia katika sekta mbalimbali hapa nchini. Kwa ufupi ni kwamba changamoto ni nyingi za wanawake wanakumbana nazo, hasa ukiangalia kwamba mafundi au engineering sector wengi ni wanaume. Kwa hiyo wanawake wanakuwa ni wachache, na wachache hawa hawaaminiki sana kwamba wanaweza kazi. Lakini ningependa kuwaambia kabisa kwamba kama unafanya kazi yako vizuri, inafika mahali hata wanaume wanakukubali kwamba unaweza kufanya kazi vizuri. Nimekuwa naibu katibu mkuu wa nishati na madini na tumeweza kusimamia vitu vingi vikubwa ambavyo vimeleta kitu kikubwa katika nchi. Nilikuwa kwenye timu ambayo imeileta bomba la mafuta hapa, wakati huo tunahangaika nao, tukawashinda wa Kenya kuhakikisha kwamba bomba la mafuta linakuja nchini. Vile vile nimekuwa katika ile timu ya kwanza kabisa kutengeneza wataalamu, kuandaa documentation kwa ajili ya mradi wa JK Nyerere ambao ni wa megawatt 2011 15. Kwa hiyo napenda tu kuhamasisha wanawake kwamba wanawake tunaweza, tujiamini, tusimame imara, tusiwe na wasiwasi. Ukipewa kazi fanye vizuri, imalize kwa wakati ili kuweza kujenga jina zuri hata wanawake wengine waweze kupata nafasi mbalimbali za uongozi nchini. Na vile vile kwa kumalizia, ningependa kusema kwamba nimechaguliwa kuwa mwanamke bora katika Afrika upande wa wahandisi ili kuandika chapter katika kitabu kinaitwa Rising to the Top Africa ambacho kitawasaidia wanawake Kuwa inspire ili waweze kuchukua masomo ya engineering na wafanye vizuri ili kuhakikisha kwamba nchi yetu, bara letu la Afrika na dunia nzima linafanikiwa katika masuala ya umeme.